Mwanamume mmoja mwenye asili ya Kihindi mjini Eldoret amefikishwa mbele ya mahakama ya manispaa ya Eldoret na kusomewa mashtaka kwa madai ya kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 16. Inadaiwa mwanamume huyo kwa jina Asmohi Dothia alitekeleza kisa hicho mnamo tarehe 29 Oktoba mwaka huu katika mtaa wa Rupa Village ulioko eneo la Kapsoya, kaunti ndogo ya Ainabkoi, kaunti ya Uasin Gishu. Hata hivyo, mshukiwa huyo alikana mashtaka dhidi yake huku akiachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000 huku kesi yake ikitarajiwa kutajwa mnamo tarehe 29 mwezi huu.
Umeshtakiwa na shtaka la ubakaji ya kwamba tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu katika Rupa Villa ambaye iko Ainabkoi uliweza kumbaka mtoto wa miaka 16. Ni kweli ama si kweli? Kama haukumbaka, umeshtakiwa kwamba siku hiyo uliweza kumguza mtoto huyo kwenye sehemu zake za siri. Ni kweli ama si kweli?
Compelling reasons have been tabled before me to warrant denial of the bond against the accused. In the circumstances, he'll be released on a bond of 300,000 with one surety of a similar amount. This matter will be mentioned on 29th of November before this court.
Kupitia wakili wake Romanus Alo, mshukiwa alidai kuwa mteja wake alikuwa na matatizo ya macho baada ya kufanyiwa upasuaji na hivyo alistahili kupewa dhamana.
Mind those facts and that the accused he has seen had a cataract surgery recently. That is why he is wearing these medically prescribed spectacles. He is diabetic and requires close medical supervision by his doctor. That premise, Your Honor, we find that this court gives us favorable matters which are within the accused person's reach, so that he can be free as the case progresses.
Find that no
Nikiripotia Fresh FM, jina langu ni Robert Mutasi.